Karibu tena mtazamaji. Huku Wizara ya Afya ikikiri kuwa na changamoto za kupata vifaa vya kupima virusi vya corona, hii leo watu 48 pekee ndio walioripotiwa kuambukizwa, japo idadi hiyo ndio ya chini zaidi katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kutoka sampuli 1,081. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikionya dhidi ya mikutano ya hadhara.
Mirindimo ya kisiasa imekuwa bayana haswa katika siku za hivi majuzi, wanasiasa wakizuru maeneo tofauti kama vile Mombasa na vilevile Kajiado na hata rais kukutana na halaiki jijini. Ni dhahiri kuwa mikutano hiyo imekuwa ikipuuza itifaki zilizowekwa kuzuia msambao wa virusi vya corona.
Ama mtoto wa yule anauza kiosk anaweza kuongoza taifa la Kenya.
Wengi hawavai maski, wamebanana na pia salamu zimesheheni baina ya viongozi hao na wananchi. Hali hii kwa mujibu wa maafisa wa Wizara ya Afya ni hatari na ina uwezo wa kuhujumu hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya janga la corona.
Leaders in all platforms, national, county, to just ensure that really they're meeting us halfway, so to say, when it comes to ensuring that we are beating and defeating this disease.
We are making progress, but we should not drop the ball. We need to sustain and maintain the public health social measures that we have put in place and we continue to articulate. Otherwise, these changes can easily be reversed.
Idadi ya maambukizi kufikia leo ni watu 36,205 baada ya watu 48 kuthibitishwa kuwa na COVID-19 ndani ya saa 24. Sampuli iliyopimwa ikiwa 1,081. Hii inaashiria kuwa kiwango cha maambukizi hii leo ni asilimia 4.9.
It may be about time we have a conversation on, do we test each and every one of us who are walking around and who are asymptomatic? Of course, again, disruptions in supply chain continue to hamper our capacity.
Wagonjwa wawili wameaga dunia na kuongeza idadi ya walioaga hadi 624 tangu janga la corona kutokea. Waliopona sasa ni 176, ikimaanisha kuwa jumla sasa ni 23,243. Wizara ya Elimu inatizamia kutoa mwelekeo kuhusu mustakabali na masomo wiki ijayo.
And we as stakeholders have come to a consensus that indeed it is time to relook, because the doctor has told you the curve is flattening.
Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.